UGONILE amka, UGONILE amka, UGONILE.
Astela.
Hana bahati, kaburi halikumeza bila sababu.
Astela. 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 Ndo inaonekana sehemu ya tukio. Ah. Au kule mlimani. Sema ngoja nikaangalie kule mlimani juu. Astela. Astela.
Huo mchanganyo ndio kunywesha ni mchanganyo wa nywele, jasho na mate ya huyu binti. Na hapa tuliyefanya sasa ni hatua ya kwanza. Sasa subiri hatua ya pili. Inabidi tumie njia rahisi, utoe huo mwili na uweze kulala kabla huyo binti hajamaliza kufukua huko duniani. Inabidi uwai. Na kwa sasa inatakiwa tupate muda ili kulipoteza ile kaburi katika uso wa dunia.
Nashukuru Mzee Nganga kwa msaada wako. Nitafanya kama ulivyoniambia.
Pajamwa, naona saizi umeanza kuwa na akili, umeanza kuwa na uelewa. Ulichokifanya nimekipenda, ni majibu mazuri umemjibu Ndodo. Ila wewe Chris ndo hauna akili timamu, maana sio mwelewa kabisa. Nilikwambia usitoke mafichoni, Sasa kuja kufanya nini?
Pumzi yangu hubeba jina lako pole pole. Kila nikianguka, wazo lako huninyanyua. Kila nikitetemeka, sauti yako hunituliza.
Pole sana mke wangu kwa hayo matatizo yaliyowakuta.
Asante. Vipi? Mbona umefika peke yako?
Lazima nifanye hivyo. Mke wangu, Mwasiti yuko wapi?
Mwasiti yupo kule amefukiwa.
Da. Mbona hatari? Aya basi twende, tukamfukue, twende.
Wewe mwanzo na mwisho wangu. Oh, upendo. Kisasi kinataka msitu wa kijiji UGONILE, UGONILE.
Ni majibu mazuri umemjibu Ndodo. Ila wewe Chris ndio hauna akili timamu. Maana sio mwelewa kabisa. Nilikwambia usitoke mafichoni. Sasa kuja kufanya nini? Yaani usichokielewa ndugu yangu Pajamwa. Kuna jambo natakiwa wewe muelewa. Unajua habari niliyokuja nayo sasa hizi kidogo sio nzuri. UGONILE ameshaongezewa nguvu sasa. Ameanza kutimiza vile vigezo za yeye kuweza kulipa kisasi. Sasa kwa namna nyingine, habari mbaya ambayo naihofia ni kwamba yeye katika akili yake anajua Pajamwa ndo mbaya. Kwa hiyo kisasi chake atafika kulipa kwako na sio kwangu. Sasa hiyo uone kama itakuwa mbaya na inaweza kikupoteza ndugu yangu, na sio vizuri kuwa hivyo. Sasa usichokijua unachoendelea kukifanya, mimi ni bora nijitoe kafara. Yaani kama kuna mtu anataka kulipa kisasi kwa sababu ya makosa yangu mimi au makosa yetu sisi wawili, basi niko tayari nife au nijitoe kafara mimi ili yule mwenye haki nihakikishe kweli ampata haki yake. Kwa sababu mimi nakwambia jifiche, lakini bado narudi. Haya, sasa unataka tufanyeje sasa? Kama yupo kwa ajili ya mimi kunitoa kafara au unataka kutulipa kisasi kwa ajili yako wewe, mimi kwangu niko tayari, ili yeye kama anaona kisasi ni haki, basi apate haki yake. Ndio shida yako ndugu yangu Pajamwa. Yaani punguza kidogo huo ujinga. Yaani mimi sitoja kuja kuona yani wewe unateketea au unaingia katika matatizo wakati mimi nipo. Daima nitakuwa upande wako kwenye vita na kwenye raha. Mimi sijawahi kukuambia kwamba nahitaji wewe upande wangu. Mimi sitohitaji wewe upande wangu. Na kama utaendelea hizi pampalala pampalala hizi za wewe kutaka kunisaidia mimi, nakwambia leo Peace, sitokukuonea huruma kamwe. Narudia tena, sitokuonea huruma. Na kama ukiendelea hizi pampalala pampalala zako hizi, sasa nakwambia hivi, ile ahadi ya kuweka kwenye chupa ndio ninachokuweka sasa hizi. Yaani ukiendelea na usumbufu, nitakuweka kwenye chupa na nataka ukome.
Kaburi halikumeza bila sababu.
Ugonile, Ugonile.
Amka.
Chini ya kaburi kuna nguvu inayojengwa.
Ugonile anataja nguvu ya kisasi.
Na kuamuru kwa amri ya mwana wa Ngenga, ingia humu na ulale chali.
Ugonile.
Sawa mwana wa Ngenga, nitafanya vile kama utakavyo. Nipo kwa ajili ya kutumikia wewe.
Vipi akina Stella? Mbona siwaelewi?
Na wewe Ndodo, na kuamuru kwa amri ya mwana wa Ngenga urudi nyumbani na usahau yote yaliyotokea hapa.
Sawa mwana wa Ngenga, natia amri yako.
Shitu umevaa joho jipya, kivuli kimerudi, kivuli cha Ugonile. Watapotea na wana bahati, kaburi halikumeza bila sababu. Ugonile.